Ulipo kuna watumishi wa Mungu wengine ambao tuko nao wanazunguka kuendelea kuileta hiyo habari kwa ukaribu zaidi hapo hapo ulipo uweze kusikia. Endelea kuwasikiliza pia, wana ujumbe mzuri kwa ajili yako. Kwa hiyo tuko hapa Veyula siku ya leo, tunatokea maeneo ya Area C, kule ndipo tulipo, Assembly of Believers Church ABC Global, ndipo ambapo tunafanyia ibada zetu. Roho Mtakatifu amesema na sisi kuanza kuileta habari njema kwenye eneo hili kwa ajili ya wote ambao watasikia na wote ambao wataamini. Kwa siku ya leo tutakuwa na andiko moja la msingi ambalo ndilo nitakalolisoma na ujumbe wetu utatoka hapo. Andiko linatoka kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19.
Ndio.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja tajiri,
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
ndio, alikula kwa anasa,
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
ndio, ndio, ndio,
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
ndio,
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika kifuani mwa Ibrahimu.
mpaka kifuani, ndio,
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
mpaka hapo mstari wa 22.
Ndiyo mstari wa 23.
Aha.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio, ndio, ndio,
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
ndio, mpaka hapo tuishie kwa hapo. Tumesoma kuanzia mstari ule wa 19, Luka sura ya 16. Hapa ni Yesu Kristo anawapa habari, anawapa mfano wa tajiri mmoja na maskini aliyeitwa Lazaro. Anasema huyu Lazaro alikuwa ni mtu mgonjwa mwenye vidonda ambaye alikuwa pia maskini na alikuwa akijishibisha kwa makombo yaliyotoka kwenye vyakula alivyokula yule tajiri. Lakini siku moja anasema ikawa yule tajiri, yule maskini Lazaro akafa. Alafu baada hapo anasema na yule tajiri akafa. Mpaka hapo ujumbe wetu tunaotaka kuona leo ni kila mmoja wetu ujue kuna maisha baada ya haya ya hapa duniani, iwe unaamini au hauamini, kuna maisha baada ya haya. Na hapa tunaona kifo akikuchagua kwamba mtu ni maskini au ni tajiri. Alianza kufa maskini, alianza kufa tajiri. Kwa hiyo maskini na matajiri wote wanakufa. Lakini neno linaelezea kwamba baada ya hapa, baada ya yule tajiri kufa au kufunga tu macho yake, baada ya roho kutoka kwenye mwili, akashangaa ametokea mahali ambapo panaitwa kuzimu. Na yule maskini Lazaro akashangaa ametokea mahali ambapo panaitwa mbinguni. Maswali ya msingi kabla tujaendelea ule mstari wa 25. Je, tajiri alienda motoni au alienda kuzimu kwa sababu ni tajiri? Tajiri hakwenda kuzimu kwa sababu ni tajiri. Na je, maskini alienda mbinguni kwa sababu ni maskini? Hapana, maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ni maskini. Maana yake umaskini sio tiketi ya kwenda mbinguni, na wala utajiri sio kigezo kwamba mtu akiwa tajiri anakwenda kuzimu. Lakini hapa tunaona aina ya maisha ambayo waliishi kabla ya mauti kuwakuta iliamua wapi waende. Kwa hiyo kifo sio mchakato mrefu kwamba roho yako ikitoka itaanza kusafiri. Amna. Kifo ni kitendo cha kufunga macho na kufumbua roho yako inapotoka kwenye mwili, unatokea kule ambako ulijiandalia ulipokuwa duniani. Kwa hiyo kwa sababu huyu tajiri, maandiko anasema alikuwa mtu wa anasa, maana yake alikuwa ni mtu anaishi maisha ya dhambi. Kama wanawake ilikuwa ni yeye na uasherati, ni yeye na zinaa. Kama ni ulevi ilikuwa ni pombe na yeye na pombe. Kama ni matusi ilikuwa matusi na yeye na matusi. Baada ya kifo alianza kufa maskini, lakini alipokufa na yule tajiri akajikuta anatokea kuzimu. Wakati sasa alipokuwa kule kuzimu kwenye mateso makali, Akatazama juu, kukawa kama kuna dirisha limefunguka, akamuona maskini Lazaro yuko mbinguni kifuani mwa Ibrahim. Alipomuona anamuomba Ibrahimu. Tajiri akamwambia Ibrahimu, kuanzia mstari ule wa 24, akalia akisema, Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuzimu kuna mateso na kwamba utajiri alikuwa akiteseka, ameshachoka na hayo mateso, anaomba apate maji kutoka kwa Lazaro. Lakini Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako ya wapi? Ya duniani. Na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Ibrahimu anamweleza wazi, anamweleza utajiri kwamba wewe ulishapata mambo yako duniani, ulishastarehe, ulishakuwa mtu wa kiburi, mtu wa jeuri, ulishajivuna vya kutosha, ulifanya kila starehe uliyoweza, ulishawahi kusikia watu wanahubiri habari njema na bado ulikataa. Tayari ulishaishi mema yako. Sasa na Lazaro na yeye yuko hapa anafarijiwa kulingana na matendo yake, kulingana na namna ambavyo aliishi duniani. Mstari wa 27, mstari wa 26 anasema hivi, Ibrahimu anaendelea kumjibu tajiri, anamwambia, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Ibrahimu anamweleza tajiri kwamba duniani watu wanaweza wakawa wamechukiana, wamegombana kwamba ni ndugu wa damu, lakini wamegombana, wasalimiani, hawazungumzi. Wanasema ugomvi wa shamba umetutenga, ugomvi wa nyumba umetutenga, ugomvi wa mke umetutenga. Lakini Ibrahimu anamwonyesha tajiri, duniani hakuna matengano. Kama bado uko hai, kuna uwezo wa kuwa pamoja, isipokuwa ukishakufa, roho yako ikishaacha mwili, kule unakokwenda kuzimu, haiwezekani kurudi tena, haiwezekani kwenda mbinguni tena, wala wa mbinguni haruhusiwi kushuka kuzimu tena, kwa sababu kuna shimo kubwa ambalo limewatenga. Anasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akamwambia, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Watafanyaje? Watatubu. Mstari wa 31 akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu. Amen. Nafikiri kila mmoja hapa ni mtu mzima na umesikia pamoja, hata kama kuna shughuli unaendelea nayo, umesikia hii habari njema ambayo tunakuletea, umesikia maandiko tuliyosoma kuhusiana na tajiri na Lazaro. Hawa wote walikuwa ni wanadamu wanaovuta pumzi moja. Hawa wote walikuwa ni wanadamu wanaoishi na kutembea kwenye ardhi ambayo wote wanatembea ni ardhi moja. Tajiri hakuwa na ardhi yake, wala tajiri hakuwa na pumzi yake. Wote walivuta pumzi moja, lakini katika muda ambao wamepewa na Mungu, kila mmoja aliishi maisha ambayo yaliamua kwamba baada ya maisha ya hapa duniani ataishi wapi. Kila mmoja alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi kutoka kwenye moyo wake. Na tunaona kumbe kuna ulimwengu mwingine zaidi ya huu wa mwili ambao tumeuzoea, huu ulimwengu ambao tumewekwa, huu ulimwengu ambao umetufanya kuwa watu wa kiburi, watu wa jeuri, watu wa tamaa mbaya. Huu ulimwengu ambao umetufanya kuwa watu wa husuda, waongo. Huu ulimwengu ambao umetufanya kuwa waasherati, wazinzi, wasengenyaji, mashoga, wasagaji. Huu ulimwengu ambao umetufanya kuwa walevi. Huu ulimwengu ambao umetufanya kuona kwamba tumeyaweza maisha, kumbe una mwisho wake.
Ndio maana unaitwa ulimwengu wa mwili. Mwili ukishakosa nguvu hauna uhalali wa kuendelea kuishi katika ulimwengu. Kuna siku roho itatoka kwenye mwili. Baada ya hapa tunaona kuna ulimwengu mwingine. Na katika ulimwengu mwingine ambapo mtu anapokufa, kwa sababu kuna maisha baada ya kifo, anaingia katika ulimwengu. Ulimwengu wa kwanza tumeona anasema kuna mahali panaitwa kuzimu. Sio mahali pazuri, kwa sababu tajiri mwenyewe anasema kwamba palikuwa ni mahali kwenye moto na mateso makali, kiasi cha kwamba hakutamani hata ndugu yake mmoja, hata ndugu yake mmoja kati ya wale ndugu zake watano aje kuishi kuzimu. Yeye yuko kwenye mateso, lakini hatamani hata ndugu yake mmoja aingie kwenye hayo mateso. Lazaro alikuwa yuko rahani, mahali ambapo anapata faraja ya kweli. Yuko mbinguni, yuko na Ibrahim. Kwa nini maskini huyu Lazaro alienda mbinguni? Kama nimesema, umaskini sio tiketi ya kumwona Mungu, kama ambavyo utajiri pia sio kigezo kwamba mtu akiwa tajiri anaenda kuzimu. Kwa nini maskini alienda mbinguni? Na kwa nini huyu tajiri akwenda mbinguni? Kwa sababu ya kwanza ya utajiri, tajiri ya kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu maisha yake ya duniani kwanza yalikuwa ni maisha ya anasa, maisha ya dhambi. Yalikuwa ni maisha ya anasa, maisha ya dhambi. Lakini jambo la pili, huyu tajiri alimkataa Yesu, alikataa habari njema. Alikataa habari njema inayomwambia Yesu anakupenda, Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza kusaidia, njoo Yesu akusaidie, aondoe hiyo kiu ya ulevi ndani yako, aondoe hiyo kiu ya tamaa na zinaa ndani yako. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Unamhitaji Yesu kabla ya kitu kingine chochote. Huyu tajiri aliwahi kusikia habari njema ambayo na wewe unaisikia, lakini alikataa. Alisema hapana, simtaki Yesu. Mimi niko na dhehebu langu, mimi niko na dini yangu, dini yangu ni ya kweli. Hakujua baada ya maisha ya hapa duniani dini haitafanya maamuzi utakuwa wapi. Maisha uliyoishi hapa duniani yanaamua wapi utakuwepo. Maamuzi uliyofanya hapa duniani ya kumkubali Yesu au kumkataa Yesu yanaamua utakuwa wapi baada ya mwili wako, baada ya roho yako kuacha mwili. Habari hii inatufundisha wewe unayesikia, mwanaume mwanamke, unamhitaji Yesu kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Yesu ndiye anaweza kukuhamisha roho yako inapotoka katika ulimwengu huu, akawa na uhakika wa kukuingiza mbinguni, kukuingiza mbinguni. Maneno ya Mungu yameweka wazi kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, haya maneno ni Yesu mwenyewe aliyatamka. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haisemi Mungu aliwapenda watu wa dini au dhehebu fulani. Haisemi Mungu aliwapenda wanawake tu au aliwapenda wanaume tu. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Andiko linaonyesha kwamba mtu anayemchagua Yesu hajapotea, lakini mtu anayemkataa Yesu amepotea. Ndio maana inasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna uzima unaitwa uzima wa milele. Mwili wako utakufa, utaishia kwenye ardhi, lakini roho haifi. Roho itaamua maisha ambayo unaishi duniani, yataamua roho yako itaishi wapi milele. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanaonyesha jambo ambalo linafanana na mfano wa tajiri na maskini aliotoa Yesu.
Na hapa maandiko yanatuonyesha ufunuo ambayo mtumishi wa Mungu Yohana aliuona. Yohana alipokuwa yuko ufukweni amekaa, akachukuliwa katika maono. Alipokuwa katika maono, Yohana anasema, kisha nikaona kiti cha enzi, kuanzia mstari wa 11, kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mstari wa 12 Yohana anasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Anasema akaona wafu wakubwa kwa wadogo. Wote hapa ni mashahidi. Wafu, watu wanaokufa wapo, watoto wanaokufa wapo, vijana wanaokufa, watu wazima wanaokufa, wazee wanaokufa. Kifo sio kwa ajili ya rika fulani yoyote, mpaka vichanga vinavyozaliwa vinakufa. Ndio maana Yohana anasema hapo alipoona hakuona wafu wakubwa tu. Kwa hiyo kusema mimi ni mdogo bado, mwili unachemka kwa sababu mimi ni kijana. Aliwaona wafu wakubwa kwa wadogo. Maanake wote walikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi ya wapi pa kwenda baada ya kifo. Anaendelea Yohana anasema alipoona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, vitabu vikafunguliwa, kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Inawezekana unakwenda ibadani, inawezekana unakwenda kama ni msikitini, kama ni kanisani, una dini au una imani fulani, lakini kuna dhambi za sirini unaishi. Kuna maisha ambayo unajua kabisa hata kiongozi wangu wa dini akijua hapa sijui itakuwaje. Umefanikiwa kujificha kwenye macho ya watu, lakini yuko Mungu aonaye sirini. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mithali 15 mstari wa 3 yanasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mtu mbaya na mtu mwema. Unaweza kujificha kwa watu wanaoonekana, lakini huwezi kujificha kwa Mungu asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Hapa Mungu anamuonyesha Yohana kuna watu ambao walikuwa wanaaminika, wanakwenda, wengine wanaimba kwaya, wengine wanahubiri, wengine wanaenda msikitini hawakosi sala hata moja, lakini maisha yao yamejaa uchafu mtupu, maisha yao yamejaa uovu mtupu. Yesu anayekupenda anataka leo ufanye maamuzi ya kusema, mimi na dhambi basi, nahitaji msaada. Sitaki kuendelea kuwa halali ya shetani, sitaki kuendelea kuwa mali ya shetani, sitaki kuendelea kumtumikia ibilisi tena. Niliumbwa na Mungu, mimi ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya uovu. Mstari wa mwisho wa 15, Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa 15. Yohana anaendelea anasema, sauti ikamwambia hivi, iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha uzima. Ni nani anayeweza kukuandika kwenye kitabu cha uzima? Ni yule aliyesema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 14 mstari wa 6 nafikiri. Mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Yeye ndiye anayeweza kuandika kwenye kitabu cha uzima. Amen. Yesu ndiye anayeweza kukuandika kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini? Yesu pekee ndiye anaweza kuokoa. Mathayo 1:21, Yesu pekee anasema jina lake utamwita Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mkombozi, anajua maisha yako kabla, hata kama unajificha mbele za watu, yeye anayajua tayari. Kabla hata hujasikia mahubiri, anayajua na anakuletea ujumbe usaidike. Yesu ndiye aliyesema kwenye Mathayo 26:28, hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ni Yesu pekee ambaye ametangaza kwamba damu yake ina nguvu ya kuondoa dhambi. Kwenye Waefeso 1 mstari wa 7 maandiko yanasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Msamaha unapatikana kwa Kristo, wokovu unapatikana kwake, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye Mungu alisema kila muamini asipotee bali ana uzima wa milele. Kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Yesu anasema mwivi ambaye ni shetani haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lengo la ibilisi ni kuchinja, kuharibu na kuua maisha ya watu. Kwa hiyo hata mtu anaweza akajiona ni mjanja kwenye dhambi, ana ndoa lakini ni mwasherati, ni mzinzi, anatembea na mabinti wengine, ni mwanamke lakini anabadilisha wanaume. Hicho kinaweza kawa ni kiburi chake, kwa sababu uzima bado upo. Lakini Yesu anasema ukiona mtu wa namna hiyo, shetani anachinja maisha yake, shetani anaharibu maisha yake, shetani anaiba maisha yake, shetani anataka kuua huyu mtu. Yesu akasema mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kama umesikia maandiko na unaamini kuna maisha baada ya kifo, na unaamini kwamba huwezi kufanikiwa hapa duniani pasipo Mungu ambaye amemtoa Kristo ili kila muamini asipotee. Neno limesema kwenye Warumi 10:10, kwa moyo mtu uamini, kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kama umesikia maandiko hapo ulipo, unataka kuamini, umeamini tayari kwenye moyo wako, unataka kukiri kwa kinywa chako ili Yesu aingie ndani yako hapo hapo ulipo. Yesu kwanza ndio unayemhitaji. Yeye ndiye atakayevunja kila kazi ya ibilisi kwenye maisha yako, lakini anataka ujue hauwezi bila yeye. Kama umesikia maneno haya na umeamini kwa moyo wako na unataka kukiri kabisa leo, Yesu ingia ndani yangu, hapo ulipo unaweza kunyosha mkono wako juu, unaweza kuweka mkono wako kifuani. Yesu anayataka maisha yako. Yesu hakuja, wewe hukumfuata yeye, yeye ndo amekufuata hapo ulipo. Wewe hukuanza kumpenda yeye, yeye amekupenda, anakuja hapo ulipo. Unaweza kufuata maneno haya, na baada ya kufuatisha maneno haya nataka nikwambie ni jambo la ajabu kwamba tayari utakuwa umeokoka, maana kuna nguvu isiyoonekana ya Yesu Kristo itakuwa imeingia ndani yako na maisha yako yatakuwa mapya. Utaanza kuyaona mabadiliko ya kitabia, utaanza kuona mabadiliko kwenye kila eneo la maisha yako. Hiyo ni kwenye ndoa kama umeoa ukolewa, hiyo ni kwenye familia, hiyo ni kwenye taaluma, hiyo ni kwenye afya, hiyo ni kwenye kazi na biashara. Lakini yeye anayeweza kufanya yote haya kwanza ni Yesu, na atafanya kwa mtu ambaye amemwamini, amemkubali na kumpokea. Fuata maneno haya, sema asante Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia Injili, nami nimeamini, nami nimekubali kwa moyo wangu wote, ninakiri kwa kinywa changu, ninatubu leo, ninageuka leo, ninaacha leo dhambi zote nilizowahi kufanya.
Asante Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia Injili, nami nimeamini, nami nimekubali kwa moyo wangu wote, ninakiri kwa kinywa changu, ninatubu leo, ninageuka leo, ninaacha leo dhambi zote nilizowahi kufanya.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu leo, unitakase, unioshe, unisamehe, unisafishe na kunifanya mtu mpya, na kunifanya mtu mpya.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu leo, unitakase, unioshe, unisamehe, unisafishe na kunifanya mtu mpya, na kunifanya mtu mpya.
Ninakupokea kwa imani, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea kwa imani, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefuata sala hii mahali popote pale alipo, nguvu zako zisizoonekana zimeuona moyo wa mtu, zimeona nafsi ya mtu, zimeona nia ya mtu ya kupokea na kukubali ubadilishe maisha yake.
Amen.
Nami natamka nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu ziingie ndani ya mwanamke, ziingie ndani ya mwanaume, ziingie ndani ya kijana, ziingie ndani ya baba, ziingie ndani ya mama, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila kiu ya dhambi toka, achia maisha ya mwanamke, achia maisha ya mwanaume. Kiu ya pombe, kiu ya zinaa, kiu ya ulevi, wa dawa kulevya, sigara, bangi, out in the name of Jesus. Achia roho za wanaume wa eneo hili, achia roho za wanawake wa eneo hili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza wokovu, kila nguvu za giza ziharibiwe, kila roho za giza ziharibiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maroho ya giza waliokamata watu ili waendelee kuishi kwenye dhambi, ili wasiamini Injili, ili wakatae habari njema, ili waishi maisha ya uovu, na kataa kuanzia leo. Natangaza amani kwenye eneo hili, wokovu uonekane, wokovu upatikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.